KEVOO, mambo vipi?
Poa poa ndugu yangu, kwema?
Kwema kama kawa.
Kama kawa, namshukuru Mungu, maisha mengine yanaendelea hivyo, uzima upo.
Singida palikuwa karibu sana muda wa kwenda, ila kurudi imekuwa ni mbali sana.
Hapana, Singida sio mbali wala sio karibu. Singida ni sehemu ambayo ufungwe ushinde. Kwa kwetu sisi mashabiki wa Yanga ni sehemu rafiki. Sasa unaona mechi imeisha tokea majuzi, sisi tumerejea leo asubuhi. Singida ni sehemu salama. Ukitoka Singida kidogo ukifika Dodoma, sasa pale Dodoma ni sehemu salama. Nadhani matokeo yakuwa mazuri, lakini safari ilikuwa nzuri.
Safari ilikuwa nzuri.
Safari ilikuwa nzuri, yaani katika kitu ambacho 100% nitakuhakikishia bila unafiki, safari ilikuwa nzuri, japokuwa matokeo hayakuwa rafiki.
Gepu la alama 5 sasa imekuwa ni alama 2 pekee, na mbele Young Africans na michezo miwili migumu kutoka michezo mingine yote iliyobaki kati ya Azam na TRA United. Unaionaje mbio za ubingwa?
Of course michezo iliyobaki kwa upande wa Yanga ni migumu, lakini pia kwa upande wa Simba sio michezo mepesi. Simba ana mechi kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro dhidi ya Mtibwa, Simba na uwanja wa Mbeya dhidi ya Mbeya City, dimba la Sokoine. Simba ana mechi dhidi ya Coastal Union Mkwakwani Tanga. Simba ana mechi dhidi ya Singida Black Stars. Sasa hizo sio mechi nyepesi. Otherwise wewe tu uforce zitake Simba na mechi dhidi ya Dodoma leo tufunga sisi. Sasa uwezo na mechi ya kwanza ya Dodoma na Simba iliisha draw, hauwezi ukasema kwamba sisi ndio tuna mechi ngumu. Of course TRA ni timu nzuri, Azam ni timu nzuri, Singida nao na sisi pia tujacheza nao, nao ni timu nzuri, lakini hauwezi ukasema kwamba Yanga amebakiza michezo migumu, Simba amebakiza michezo mepesi. Ninachokuhakikishia ni kitu kimoja. Sisi hizi mechi 7 zilizobakia tutaziendea vizuri na tutapata matokeo. Hata aina ya mechi ambayo tumepoteza pia inajieleza, sio aina ya mechi ambayo Yanga tulikuwa tunapoteza, ni uzembe tu umetokea pale. Diarra vile katoka hasira, Bakari mistake kidogo, Masalanga hivyo mechi kaisha, tumepoteza, lakini sio aina ya mechi ambayo useme kwamba dakika ya kwanza mpaka ya mwisho Yanga ilikuwa ni anapumulia chembe ya moto. Ni mechi nyingine ambazo zimebakia, of course ni ngumu, lakini kama Yanga tuna uwezo wa kuzishinda, na hizi mbio za ubingwa haijawa mwisho mpaka iwe mwisho, sio tu 5, inaweza kabaki moja, zinaweza zikawa kwa tofauti ya magoli. Last time tumeenda mpaka mechi ya mwisho ya kwenye ligi ndio imeamua ubingwa. Sasa sidhani kama hizi pointi 2 zinaweza zikakushangaza. Msimu jana kuna nyakati tulikuwa tunapishana na Simba pointi 1 peke yake. Yaani kulikuwa hamna hii space ya pointi 8 sijui pointi 5, ilikuwa ni moja. Simba ame draw na Fountain Chasambi amejifunga, sisi tumekuja juu. Sisi tumefanya mistake moja, wao wamekuja. Kwa hiyo ilikuwa ni mtafute mtafute. Kwa hiyo hizi alama 2 unaweza ukaziona ni chache au unaweza ukaziona ni nyingi, lakini ligi ni marathon. Kama msimu jana mechi ya mwisho iliamua nani amekuwa bingwa, hata msimu huu vile vile mechi za mwisho zinaweza zikaamua nani anakuwa bingwa, lakini kikubwa hakuna kukata tamaa. Tumefungwa na sio sisi wa kwanza kufungwa. Azam ameshafungwa, Simba ameshafungwa na hao hao Azam waliofungwa. Kwa hiyo ligi ni marathon, unavyokusanya alama mwishoni ligi inapotamatika unaangalia nani amekuwa bingwa, nani anashuka daraja.
Maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni juu ya Djigui Diarra baada ya kuonesha kitendo ambacho mashabiki wengi hawakifurahia. Mtazamo wako kwako kwa Djigui Diarra na mashabiki vile vile ukoje?
Of course ni goalkeeper wetu namba 1 na ni goalkeeper ambaye amefanya makubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Yani pengine hata hizi unbeaten 49, 42 unavyoziongelea zilikuwa zina mkono wa Djigui Diarra. Nikurejeshe kwenye mchezo wa TRA Almanusura dakika za mwishoni tufungwe kama alivyofunga Waziri Junior juzi. Mchezo wa Mbeya City dakika za jioni Almanusura tufungwe kama Waziri Junior alivyotuadhibu juzi kwenye mchezo wa Dodoma Jiji. Lakini ndio huyo Djigui Diarra ambaye alikuwa ni man of the match na akaibuka kishujaa na kinara kwenye michezo hiyo. Ni aina ya michezo ambayo Djigui Diarra pia angekuwepo golini na imani Yanga tusingefungwa. Tungeweza pia kudraw, lakini kufungwa direct proportionality ingekuwa ni vigumu. Kwa hiyo alitukosea of course, na yeye ni binadamu, kuna muda binadamu unaghafirika na maisha mengine yanatokea, na mwisho wa siku maisha lazima yaendelee. Alitukosti, lakini ni sehemu ya sisi kumrekebisha, kumwambia bwana, sawa ulikosa clean sheet, lakini ulipaswa kubaki kuendelea kuipambania Yanga aidha kwa alama moja au kwa ushindi usiokuwa na clean sheet, lakini sio kwa maamuzi uliokuwa umeyafanya ya kujivunja. Ametukosea, na uzuri Djigui ni muungwana. Hata mechi ilivyokuwa inaendelea kwenye benchi ni kama alikuwa anajutia maamuzi aliyoyafanya. Kwa hiyo ameanza kujutia kabla ya dakika 90 za mchezo kutamatika. Baada ya matokeo imemuuma. Yeye mwenyewe ameonyesha reaction ya kuumizwa na matokeo. Kwa hiyo na imani ni kitu ambacho wanasemaga the last mistake is the best teacher. Kwa nadhani mistake iliyotokea itakuwa ni mwalimu na funzo kwenda kwenye michezo mingine. Mbio za ubingwa bado ni mapema sana. Hata kama zingebaki alama 5, bado michezo miwili inaweza ikakuvurugia ikakutoa kwenye ubingwa. Kwa hiyo ni bado, lakini bado still Yanga bingwa mwishoni mwa msimu.
Mnyama Simba amekuwa na mwenendo mzuri sana viwanjani. Ukiweka ushindi wa Simba pembeni, kuna kiwango cha Chama kimezidi kuonekana kupanda siku baada ya siku, na maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni kwamba umri umeshuka. Umri umeshuka bwana, tofauti na alivyokuwa Yanga. Mtazamo wako kwa kiwango cha Chama ukoje?
Swala la umri ni inevitable. Cristiano Ronaldo ana miaka 42 sasa hizi anafunga. Lionel Messi juzi ametoka kufunga hat-trick na Inter Miami. Mtu kama Benzema anacheza mpira pale Saudi Pro League na ni mkubwa kweli kweli. Swala la umri nadhani kigezo kingine, kama Saido amekuja Tanzania akiwa na miaka 30 na ngapi, sijui 38. Mpaka anaondoka Tanzania kwa miaka karibu 40. Lakini mpaka msimu wake wa mwisho ambao yuko anaitumikia Simba alikuwa anafunga magoli. Kuna nyakati ameibuka yeye ni top scorer, ametai na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo swala la umri kwanza, mimi kwangu age is just a number. Nadhani Chama ni mwendelezo wa ufundi ambao wamekuwa wakiufanya msimu after msimu, msimu after msimu. Nadhani sasa hiyo discussion ya kiwango sio kimerudi au amezaliwa upya au amerudi kwa ukijana, mimi sio muumini sana wa propaganda za kwenye mpira. Yuko mtu anaitwa Allan Okello, namba zake nazo zijepishana sana na Clatous Chota Chama. Ukienda Singida Black Stars kuna mtu anaitwa Moses Ndoumo, kila mechi siku hizi anafunga. Kila mechi siku hizi anaibuka man of the match. Ana man of the match tatu kwenye michezo mitatu. Chama na man of the match nne kwenye michezo minne. Haujajua mchezo unaokuja Moses Ndoumo wa Singida itakuwaje. Kwa hiyo ukiwa unamuongelea Chama, usififishe wachezaji wengine, usififishe juhudi za mchezaji kama Allan Okello, usififishe juhudi za mchezaji kama Moses Ndoumo. Hao ni wachezaji wawili ambao wameingia dirisha dogo. Ligi hawaijui. Chota Chama yuko kwenye ligi karibu ni msimu wa sita, msimu wa saba. Angalia pia magoli anayoyafunga Clatous Chota Chama. Ni magoli ambayo anatumia akili kubwa. Sio kwamba ni mchezaji ambaye unasema labda amefanya dribbling nyingi. Kuna goli la jana amefunga goli la kona moja kwa moja. Angalia goli ambalo ameasistiwa na Elie Mpanzu Kibisawala, ni kama amesetiwa akaenda akafunga. Kwa hiyo nadhani ni swala la kuendelea kuona itavyokuwa. Mimi ninachoamini Chama anaweza akawa na mchango mkubwa Simba, lakini asiwe na msaada mkubwa wa Simba kuchukua makombe. Ameshakufanya hivyo msimu juzi, msimu juzi, msimu juzi, na bado sisi Yanga tuliweza still kucompete na kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania.
Wanaomfananisha Chama na Allan Okello ambaye ana msimu mmoja tu, nusu msimu tuseme labda kwenye ligi ya kuu ya NBC, je, ni sahihi ama tuache kwanza?
Wao wenyewe sasa na matakwa wao, wanaweza wakamfananisha kwa namba za msimu huu, wanaweza wakamfananisha kwa makombe ambayo Chama ameshashinda na Simba, wanaweza wakamfananisha whatever ambavyo wanataka wao. Lakini ukiwaambia wafanye discussion ya wakati Stephane Aziz Ki anacheza mpira wa Tanzania na wakati huo huo Clatous Chota Chama yuko Tanzania, kuanzia akiwa upande wa Simba kabla ya kuja upande wa Yanga, na alivyokuja Yanga nani alikuwa ni bora kwa mwenzie, wataanza kuumauma meno, watakuletea rekodi za Chama za misimu mitano mfululizo. Stephane Aziz Ki angekaa kwenye hii ligi misimu mitano, nini kingetokea? Clatous Chota Chama mpaka anacheza sasa hizi mpira Simba, hakuwahi kuwa top scorer kwenye ligi, kitu ambacho Stephane Aziz Ki amekifanya. Clatous Chota Chama tokea amekuja kwenye mpira Tanzania, kama atafunga goli 10 plus kwa msimu mmoja, ni msimu huu. Stephane Aziz Ki kila msimu aliocheza Yanga mpaka anaondoka ameweza kufanya kutengeneza magoli 10 plus. Kwa hiyo swala la kumfananisha Chama na Okello ni vitu viwili tofauti. Okello kwa mara ya kwanza amefika uwanja wa Singida, Chama ameshacheza pale na Singida. Okello kwa mara ya kwanza ameenda Kirumba, Chama ameshaenda Kirumba mara kibao. Kwa hiyo swala la kumfananisha Chama na Okello, hata kwa hizo numbers bado Okello ni bora na ameingia dirisha dogo. Okello ana goli nane, ana goli ni nane au saba, ana goli saba, ana assist saba. Sio namba ndogo, Ni kubwa kwa mchezaji aliyeingia dirisha dogo, yani katikati amekuta mechi karibu 15 tayari za msimu.
Ni kubwa.
Chama alikuwepo na Singida, sasa hizi yuko na Simba. Kwa ukianza kumfananisha kwa msimu huu pia Chama na Okello, hata kama Chama atamzidi namba Okello, bado Chama amekuwa na game nyingi kuliko Allan Okello. Tusubiri muda waanze msimu au the more wanavyozidi kugain momentum tutajua. Na ukumbuke Chama anamalizia, Allan Okello ndio anaanza safari ya mafanikio kwenye mpira.
Kwa kumalizia, je, tutegemee kuiona dabi nyingine kwenye michuano ya CRDB Cup?
Kikubwa wasitukimbie. Sisi tunachojua Yanga tuna hiyo energy, tuna huo uwezo wa kufika fainali. Kama watafika fainali, inshallah panapo majaliwa tutakutana na tutaufunga msimu kwa kujua which is which.
Yanga na JKT.
Yanga na JKT ni mechi ngumu, lakini mwisho wa siku Yanga atashinda mchezo huo.
Na Simba pia na TRA United.
Sasa Chobodo ashauzwa kwenda timu hiyo unaoijua wewe. Kuna mechi hapo. Simba na TRA, najua TRA wanaweza wakakaza, lakini Simba atashinda.
Shukrani.
Shukrani sana.